Mtazamaji wa Kitenge TV, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wamemaliza ligi kuu ya msimu wa 2020-2021 kwa staili ya pekee baada ya kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Namungo, na leo wanakabidhiwa mwali wao kama unavyoona sasa hivi katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa, tarehe ya leo ikiwa ni ya historia baada ya Simba kuchukua ubingwa huu mara 4 mfululizo. Kitenge TV tulikuwa hapa na tutazungumza na wana Simba wenyewe, wana lipi la kutuambia.
Hili ilikuwa nini kuchukua ubingwa mara zote?
Ni kujipanga tu, kujipanga katika kitu chochote lazima ujipange. Kwa hiyo ukijipanga matokeo yake ndio yanakuwa haya.
Mashabiki wa Simba wana matarajio ya pengine FA pia inaenda kuchukuliwa. Unaambia nini?
Naam.
Mashabiki wa Simba wanatarajia ubingwa tena mwingine wa FA. Unawaambia nini?
Kikubwa kwanza tuombe uzima, pili waendelee kutupa support kama wanavyotupa kila siku, na sisi tutaendelea kupambana ndani ya uwanja tujue tufikie malengo ambayo wanayehitaji wa mashabiki zetu.
Kwako binafsi zawadi hii ni maalum kwa nani?
Zawadi ya ubingwa?
Medali.
Medali ni zawadi kwenye familia yangu. Yaani najivunia kupata hii medali, familia yangu watafurahi pia.
Tunasema kwamba msimu huu na misimu iliyopita ugumu ulikuwa wapi kama golikipa?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kila timu ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kupambana, na unaona mechi, kila mtu unapoenda na matokeo uwanjani, mwisho wa siku unakuja unakuta tofauti, na ndio maana kuna mechi zingine sisi zilikuwa ngumu, na unaona mpaka tunafika huku ni kwa sababu ya umoja wetu pamoja na mwalimu wetu na viongozi wetu.
Okay, nyinyi kama wachezaji mchezo leo umeisha. Kinachofuata ni fainali Kigoma dhidi ya Yanga. Mchezo kama huo wachezaji kwenye kambini huko mnauchukulia vipi?
Huwa tunachukulia mchezo ni kawaida, tunaona kawaida, lakini tunapofika muda wa kupambana unakuwa ni mgumu, na kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo, kwa sababu mechi yenyewe ni mechi moja tu ya fainali. Kwa hiyo sisi huwa manake kuanzia leo, kuanzia kesho na kuendelea, tayari tunaweka fikra zetu kwenye mechi ya fainali na tutapambana mpaka mwisho, na mwisho wa siku Mungu akijalia tutachukua ubingwa.
Okay, mashabiki wanajiuliza Beno vipi, bado ataendelea kusalia Simba?
Hilo siwezi kuongelea kwa sasa, nafikiri baada ya kumaliza mechi ya fainali itajulikana.
Congratulations for the first win with Simba, first champion.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
How do you feel after the win?
I feel nice. I feel very nice, yeah, very nice. Yeah.
It's your first season with Simba. What's your plan toward the next season?
I will do better. I do better like this season. I prepare myself for next season. My thanks to God for this season is very good, very good.
We are heading to the derby game. Have you prepared yourself good to attack your opponents, Yanga?
Yes, I prepare. I prepare. Parce que we are finished today. Next game is Yanga. You're going to prepare for the next game, Yanga.
You think you're going to win against Yanga?
We prepare very well.
They beat you the last game they beat you.
You are going there for win. You are prepared game very, very, very nice.
All right.
Yeah.